Mkutano huu utaweza kuchagiza utulivu wa taifa letu, lakini demokrasia endelevu ndani ya taifa. Tumeona kwamba mkutano huu ni mkubwa sana, utashirikisha wadau zaidi ya 600 vikiwemo vyama vya siasa, viongozi wa vyama vya siasa, lakini viongozi wa dini, viongozi wa taasisi za raia na wadau wengine. Lakini vile vile mkutano huu utawashirikisha mabalozi kutoka uwakilishi wa nchi mbalimbali ambazo zina uwakilishi wao hapa nchini, lakini na mashirika mengine ya kimataifa watashiriki pia kwenye mkutano huu. Sasa kitendo cha mkutano huu kuwaweka pamoja wadau wa demokrasia na siasa nchini kinatusaidia. Mheshimiwa Rais ameleta maono ya kutusaidia kuwafanya wadau wote wapaze sauti zao kwenye swala hili la demokrasia, lakini kwenye swala la amani na utulivu wa taifa letu. Kwa hiyo ni mkutano ambao mwisho wa siku utatufanya tuwe wamoja, kwa sababu kila mmoja atapata fursa ya kueleza, kuzungumza, kutoa ushauri na kutoa maoni. Lakini mkutano huu kama tunavyofahamu ni utekelezaji wa maazimio ya kikosi kazi. Na maazimio ya kikosi kazi yaliwasilishwa kwa Mheshimiwa Rais akayapokea, akaahidi mbele ya kikosi kazi kwamba serikali yake sikivu itayafanyia kazi, itayatengenezea mpango kazi na itayatekeleza. Kwa hiyo mkutano huu unawaweka wadau waweze sasa kusikilizana na kusikia ni nini ambacho serikali imeweza kufanya katika kutekeleza yale yaliyokuwa ni maoni ya kikosi kazi yaliyowasilishwa kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ni msikivu na alipopokea ile ripoti ya kikosi kazi alitoa ahadi mbele ya wananchi wa Tanzania kwamba atakwenda kuifanyia kazi. Lakini mkutano huu una sifa na hadhi yake kwa sababu utakuwa ni mkutano wenye kutoa fursa ya kujenga umoja wa kitaifa. Na tutaujengaje umoja wa kitaifa, na hasa kwenye tasnia ya demokrasia na mfumo hasa huu wa vyama vingi, kwa sababu katika mkutano ule ni lazima baada ya mkutano tutakuwa na maridhiano ya kitaifa. Angalau tutapata fursa ya kupitia migogoro tulionayo, utofauti wa kimitazamo, lakini mwisho wa siku ni lazima tutakuwa na maazimio ambayo yataweza kuhesabika kama ni maridhiano katika njia sahihi ya mwenendo wa demokrasia kwenye taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo tukifanya hivyo tutapunguza migogoro kwa kiasi kikubwa ambayo labda imeweza kujitokeza kwa namna moja ama namna nyingine. Lakini mkutano huu utatoa fursa ya kuiweka serikali karibu na vyama vya siasa. Kwa hiyo tutajenga mahusiano mazuri vya siasa. Kwa hiyo ni mkutano mzuri sana na kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa kuwa na mkutano huu, kukusanyisha wadau hao ambao nimewataja, kwa sababu mwisho wa siku tutakuwa na faida kubwa. Lakini tunaangalia nini hapa? Sisi wote ni Watanzania, mwisho wa siku ni Tanzania yetu, mwisho wa siku ni mama Tanzania. Kwa hiyo ni lazima kila mdau atakayeshiriki katika mkutano huu aone hii nia njema na maono ya Mheshimiwa Rais wetu, achangie vizuri kwa uwazi, kwa sababu mkutano wenyewe umeandaliwa kuwa mkutano wazi, shirikishi, ambao utaweza kutusaidia kila mmoja kuisaidia nchi yetu kusonga mbele, kuisaidia nchi yetu kuendelea kuwa imara, kuisaidia nchi yetu kuendelea kuwa na utulivu, ambapo maendeleo endelevu ya taifa hili yanaweza kupatikana.